Yeah. Tuimbe haleluya sote, haleluya. Tuimbe haleluya sote, haleluya. Tuimbe haleluya, haleluya. Tuimbe haleluya Bwana, haleluya. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Hey, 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 hey. Tuimbe Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema, Yesu yu mwema. Tuimbe amenitawala Yesu. Hey. Tuimbe amenitawala huyu Yesu, amenitawala. Tuimbe amenisamehe Baba Yesu. Tuimbe amenisamehe Yesu. Yesu. Haya sote haleluya, haleluya, haleluya. Sote haleluya, haleluya. Oh, sote haleluya kwa Bwana Yesu, Wapi vigelegele kwa Yesu wapendwa? Oh, twende sote juu nyumba ya Baba. Ya Baba. Oh, twende sote. Oh, twende sote juu nyumba ya Baba. Yesu, Baba. Yesu. Oh, twende sote juu nyumba ya Baba. Nyumba ya Baba. Twende, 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 twende. Twende, twende. Oh, twende sote juu nyumba ya Bwana. Twende, twende. Sote twende. Sote twende. Oh.
And is gone.
Mwongofu unachelewa kutakasika kwa nini?
Now for you, a saved person, you are led to sanctification. Why?
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Mwongofu aaminie Mungu, Mkristo aaminie Bwana Yesu, angoji mawe, angoji tabu, angoji viungo vinauma, angoji fedheha imempata, angoji dhiki imekuja, angoji vita vimezuka nyumbani.
One who believes in God, a Christian who believes in the Lord Jesus, doesn't wait for stones, doesn't wait for trouble, doesn't wait for the pains in the body. He doesn't wait for dismay to come. He doesn't wait for tribulation to come. He doesn't wait for the battles to spring at home.
Ndio mimi na majibu yasiyofaa.
Now you come and amend your issues at home.
Asiyeamini kwanza ni akae na mhubiri, hata angemaliza mashauri mapema saa 9 amemaliza.
One who doesn't believe first will sit with the preacher, maybe would have finished up earlier.
Nianze kuzungukwa kwanza, dada, kwani kama na ndugu wewe, mtu mmoja masaa 2 mashauri.
Now the preacher will maybe talk and talk. Now you, brother, one person around 2 hours counseling.
Lakini waaminio akikaa hivi mimi langu ni hili na langu ni hili,
But those who believe, when they sit down, they say, mine is this and mine this and this.
naomba kuokoka na hili na hili na hili,
I would like to be saved from this and this and this.
maana anaamini.
Because he believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kusema unaamini Mungu.
You can say you believe in God.
Mbona wakaa kwa chuki?
Why do you stay in hatred?
Mbona wakaa kwa uongo?
Why do you stay in lies?
Mbona wakaa kwa fitina?
Why do you stay in gossip?
Mbona una uadui na jirani yako?
Why do you have an enmity to your neighbor?
Mbona ufurahii mema ya wengine?
Why are you not happy when other people prosper?
Basi humwamini Bwana Yesu.
You don't believe in the Lord Jesus.
Yesu alisema furahini pamoja nao wafurahie, na lieni pamoja nao waliao.
Jesus said, you rejoice together with those who rejoice, and weep together with those who weep.
Basi wazuia mema kuja kwako.
Now you are hindering good things to come unto you.
Vile jinsi usivyofurahia kufanikiwa kwa mwingine, basi kufanikiwa hakutakuja kwako.
The way you're not happy other people succeeding, so prosperity won't come your way too.
Maana kutofurahia mema ya mwingine, maana yako wafurahia tabu za wengine.
Because you're not being happy with other people succeeding, that means you are happy with their troubles.
Sasa hizo tabu ndio zitakuja kwako. Sasa huo ukavu ndio utakuja kwako.
Now the problems will be mounted back to you. The dryness will come unto you now.
Kule kutofaulu usikokutakia wengine ndio kutakuja kwako.
The failures that you don't, that's what will come unto you.
Amba ufurahii kufaulu kwa mwingine, maana yake wafurahia kutofaulu kwake.
Because you're not happy other people succeeding, that means you are happy in their failures.
Kama ufurahii kufaulu kwa mwingine, maana yake unafurahia kutofaulu kwa wengine.
If you are not happy one being succeeded, that means you are happy them failing.
Basi vile utakavyo wengine wasione mema, na Yesu alisema vile mtakavyo wengine wawatendee, nanyi tendeeni wengine vivyo hivyo.
So the way you want other people not to say good things, and Jesus said, the way you want other people to treat you, you too treat other people the same.
Lieni pamoja nao waliao, na furahini pamoja nao wanaofurahi.
Weep together those who weep, and rejoice together with those who rejoice.
Waaminio Mungu wanafurahi pamoja nao wanaofurahi, na wanalia pamoja nao waliao.
Those who believe in God, they are rejoicing together with those who rejoice, and they weep together with those who weep.
Anapoona ndugu ameanguka katika mabaya au amefilisika, aaminie Mungu, ajapokuwa ana biashara amepakana na ndugu mwingine na dada mwingine, anapoona wateja wameingia kwa duka la mwenzake, anasema asante Mungu kwa kutupa wateja.
Whenever they see a brother slipping off in evil, or maybe has gone down in life, one believing in God, when he has a business neighboring a brother or sister, whenever he sees the customers going to the other, they'll say, thank you for going to him, for giving him customers.
Anafurahi jirani yangu amepata chakula.
He is happy my neighbor's got the food.
Mimi hata nijapokosa mteja naweza kwenda kwa jirani kamkopa.
Even if I miss a customer, I can go to my neighbor and borrow something.
Aaminie Mungu asikii wivu.
One believing God doesn't feel the envy.
Akiona mteja ameingia kwa duka la mwenzake, anasema asante Mungu.
When he sees the customer going to the neighbor shop, he'll say, thank you, the neighbor has got a subsistence with him.
Anafurahi jirani amepata riziki. Hata hajapoona wanaingia hapo kwake kwenda tu, anasema jamani, anaombea wengine, Mungu na wale nao wapi
Even if he sees then all the customers going to the neighbor, he'll pray for others too. God prosper them.
wapate riziki jamani.
They get something for themselves at least.
Maana wakishinda bila tomato zao kununuliwa,
Because if they stay with their tomatoes not bought,
watoke bila kupata hata 100 jioni, wataenda kula nini?
and they live without any coin in their pockets, what will...
Kweli wanakuja hapa kwake kweli, lakini anasikia huzuni, mbona jirani hapati wateja?
Truly many customers come to him, but she feels the sorrow. The neighbor doesn't get the customers.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndio roho ya Kristo hiyo.
That is the Spirit of Christ.
Roho ya Kristo inatakia mwingine mema, na utaona wewe sasa ndio hutabakishwa na njaa, ndio wateja watakuwa kwako kwenda tu.
The Spirit of Christ wishes other persons good. And you'll see yourself now. You won't be left hungry. Customers will come unto you too.
Ndio chuo kinasema waniaminio mimi hawataona njaa tena.
That's what the Bible says. Those who believe in me won't see the hunger anymore.
Kadri unavyofurahia kufanikiwa kwa wengine, basi wewe utapewa kufanikiwa kwenda kufanikiwa kwenda kufanikiwa.
The more you delight in other people's prosperity, you too will be given the prosperity all through.
Je, wewe ni mtu uaminie?
Are you one who believes?
Haleluya.
Hallelujah.